Ninapoona kile king'ola kinalia wanatangaza msiba, nilikuwa siamini kama hivi wanatangaza kwamba mwanangu mimi ndo amekufa. Nilipokuwa naona watu wanakusanyika, nilikuwa naogopa kwamba hivi wanakusanyika kwangu mimi, yani mimi ndo nimefiwa mimi. Nilikuwa siamini kwamba leo yamenikuta mimi. Lakini sio kama labda nilikuwa sijawahi sikia kwamba kuna watu wanakufa. Sio kama nilikuwa nasikia, ila nilikuwa siamini kama na mimi nitakuja kufiwa. Hakuna mtu ambaye aliwahi fikiria kwamba kuna wakati atakuja kusikia kwamba ndugu yake ametekwa. Hakuna mtu ambaye alifikiria kwamba atakuja kusikia siku moja mtoto wake ametekwa, mtoto wake amepotea, mtoto wake ameuawa. Hakuna mtu. Hakuna mtu ambaye anakuwa anafikiria kwamba kuna mabaya atakuja kumkuta. Na ndio maana tunakuwa tunawaza mengi, tunakuwa na mipango mingi. Hakuna mtu. Hakuna mtu ambaye amewahi fikiria kwamba kuna siku sheria itakuja kupindishwa kwake. Hakuna mtu. Na ndio maana leo hii uko tayari kuongea lolote. Uko tayari kupongeza chochote. Wamemuua huyu, wamemteka, alizidi sana, alikuwa na mdomo. Wamemuonea huyu, wamemkamata, alizidi sana, alikuwa na mdomo sana. Kumbuka, wenye midomo wanakufa na wasio na midomo nao wanakufa. Kuna watoto wameuawa. Sijui kama nao walikuwa na midomo. Waswahili wanasema hivi, kichaa anachekesha akiwa sio ndugu yako. Akiwa sio ndugu yako, huyo ni kichaa. Lakini akiwa ni ndugu yako, sio kichaa, ni mgonjwa wa akili. Anachekesha akiwa sio ndugu yako. Lakini pia wanasema hivi, wali wa msibani ni mtamu sana ikiwa aliyekufa sio ndugu yako. Lakini kama aliyekufa ni ndugu yako, basi wali wa msibani haunogi. Ila wale wengine wanaokuja msibani ambao msiba hauwahusu na sio ndugu yao, wali wa msibani mtamu sana, mtamu sana. Na mimi nasema hivi, kelele za maumivu ni kelele zinazokera sana, ni kero sana. Ikiwa hayo maumivu hayako kwako, utaona watu wanatupigia kelele. Lakini kwa yule mtu aliye na maumivu haoni kama ni kelele, anaona ni kulalamika ili aweze kupata msaada. Anaona kwamba analalama ili aweze kupata msaada. Jifunze kulia na wanaolia. Jifunze kuhuzunika na wanaohuzunika. Jifunze kuteseka na wanaoteswa. Hata kama unajiona uko salama, jifunze kulia na wanaolia ili waje walie na wewe wakati wa taabu yako. Jifunze kulalamika, jifunze kuteseka na wanaoteswa ili waje wateseke na wewe utakapokuwa unateseka. Jifunze kuumia na wanaoumizwa ili na wewe waje kuumizwa pamoja na wewe. Jifunze kuwa upande wa haki ili haki nayo ije iwe upande wako wakati wa taabu yako. Dunia ni duara inazunguka. Mithali 29 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi, mwenye haki huyaangalia madai ya masikini. Mwenye haki huyaangalia madai ya masikini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Sio ndugu zake, sio watu wa nyumbani mwake. Alimadam ni masikini, atayaangalia madai yao. Mwenye haki huyaangalia madai ya wanaonewa. Mwenye haki ni Mithali 29 na ule mstari wa 7. Bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Hana ufahamu hata mpaka yamfike. Hata akiyajua hayamsumbui. Hana ufahamu kusema ajisumbue. Ni ajue ya nini? Hayanihusu, hayajanifika, sio ndugu yangu, hanihusu. Kwa hiyo mimi hapa naona tu anapiga kelele, anatuchosha, tumewachoka na nyie. Mwenye haki huyaangalia maonevu ya masikini, huyaangalia mateso ya masikini, lakini mtu mbaya hayamuhusu, hata ayajue, hayamuhusu. Kumbuka, na wewe una ndugu, na wewe ni mwanadamu. Leo hii sisi tunalia ni makelele. Leo hii tunapokuwa tunakemea uonevu na kukamatwa na kuwekwa vituoni na kushikiliwa, tunaposema ndugu zetu wanakuwa wanashikiliwa kinyume cha sheria zaidi ya masaa 24, zaidi ya masaa 72 toka Jumanne mpaka leo hii Jumamosi, ndugu yetu anashikiliwa kinyume cha sheria. Hatujui kosa, hajapelekwa mahakamani, ila yuko polisi. Tunapolalamika hayo, nanyi mmezidi sana, mna midomo sana, mmezidi. Hata hivyo Mungu anawapiga kwa sababu ya kiburi chenu.
Tunasema asante. Mnajisikia sana, mnajionaga watakatifu peke yenu. Tunasema hivi asante. Ila yakikukuta wewe haukawii kusema kwamba najaribiwa na Mungu. Unasahau kabisa hata yale ambayo umewahi kutamka kwa wenzio kwamba wanapigwa na Mungu. Waswahili wanasema sema sana ila omba yasikukute. Ongea sana. Ni kama vile unajiona uko safe, uko salama. Uko salama kabisa. Hakuna mtu ambaye alitegemea kama atakuja kutekwa. Kama angelitegemea, kama angelijua, angelikuwa anatembea na ulinzi. Angeliajiri hata walinzi. Hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba atakuja kuuawa. Angelitegemea, angetafuta mazingira mazuri au angelikimbia kifo ili asiuawe. Hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba ndugu yake atakuja kupotea. Hakuna mtu. Angelijua, angeliweza kumtorosha ndugu yake. Hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba nitakuja kuonewa. Hakuna mtu. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba labda siku moja nitakuja nishikiliwe kinyume cha sheria na nitakuja nikalishwe mahabusu siku za kutosha wakati natakiwa nikae masaa 20. Hakuna mtu mpaka atakapokufika ndipo utakapokuja kujua kwamba I say duniani kuna maumivu.
Waliongea naye kwa mazungumzo, wakamuingiza kwenye gari na mpaka hapo hatujampata. Hivyo sisi kama familia, kilio chetu ni kuendelea kupaza sauti. Tunaomba wanahabari muendelee kupaza sauti, wanaharakati muendelee kupaza sauti, wananchi kwa ujumla tuendelee kupaza sauti kwa ajili ya majanga haya yanayoendelea kutokea.
Leo nataka nikukumbushe mwanadamu jambo moja. Mara zote watu tumekuwa tukiishi kwa kujisahau. Unakuwa unaona ni kama vile duniani hapo umefika. Kama mwimba tena anavyosema, nionapo amani ni kama shwari. Vivyo vivyo kuna watu ambao ukiona wewe hauna magumu yoyote kwa wakati huo ambaye amekufika, basi unaweza ukawa unaona maeneo yote yako shwari. Hata ukisikia jirani yako analia, mwenzako analia, unasema naye huyu anapiga kelele. Kwa nini? Hauna maumivu kama alionayo, hivyo hauwezi kuhisi maumivu. Haujawahi pitia maumivu alionayo, hivyo huwezi kuhisi maumivu. Kwa hiyo unapoona mwenzako analia, unasema kwamba huyu anapiga kelele naye, ana kelele sana naye huyu, ana mdomo sana naye huyu. Lakini yale yale yatakapokuja kukufika wewe, unakuta wewe unakuja kuwa na kelele, utalia zaidi ya yule. Wakati mwingine kuna mambo ambayo unakuta akipitia mwenzako unasema kwamba huyu anapigwa na Mungu, ila unakuta jambo hilo hilo ukipitia wewe unasema hapa anajaribiwa na Mungu. Wakati ule mwenzako anapopitia ulikuwa unaona ni wewe ni kama hautakuja kuingia kabisa, yani wewe uko salama kabisa. Mimi mara ya kwanza kabisa kufiwa na mtoto, yani kusikia tu ile kwamba amekufa, nilitamani nikimbie kwanza. Nilivyopewa ile taarifa nikiwa hospitali, nilivyopewa taarifa, sikupewa taarifa, ila nikakuta madaktari wanajipanga namna ya kuja kuniambia kwamba sasa tukamwambie hivi kwamba, yani sijui tunamwambiaje sasa mtu mwenyewe. Kwa kweli niliposikia yale maneno na nikakuta ndio wanamtengeneza vizuri kumfunika, nilitoka mbio, nilitoka speed, kwa sababu hiyo hospitali ilikuwa karibu na barabara. Lakini iliyokuja haraka haraka nikawaza kwamba hapa nikimbie nikajilaze pale barabarani, na kwa sababu magari yanatoka speed, basi yanipitie nigongwe nipotee. Nilitamani ardhi ifunguke niingie ndani yake. Ninapoona kile king'ola kinalia wanatangaza msiba, nilikuwa siamini kama hivi wanatangaza kwamba mwanangu mimi ndo amekufa. Nilipokuwa naona watu wanakusanyika, nilikuwa naogopa kwamba hivi wanakusanyika kwangu mimi, yani mimi ndo nimefiwa mimi. Nilikuwa siamini kwamba leo yamenikuta mimi. Lakini sio kama labda nilikuwa sijawahi sikia kwamba kuna watu wanakufa. Sio kama nilikuwa nasikia, ila nilikuwa siamini kama na mimi nitakuja kufiwa. Vivyo vivyo kuna watu leo hii tunapolalamika, watu wanaokuwa wametekwa, ambao ndugu zao wanakuwa wametekwa, ndugu zao wanapokuwa wamepotea au wanapokuwa wanaonewa, watu wanapokuwa wanalalamika, Kuna watu wanakuwa wanashangilia, kuna watu wanakuwa wanajipendekeza kwa wakuu, kuna watu wanakuwa wanajipendekeza, yani na nyie mmezidi, yani mmezidi sana nyie, mna midomo sana nyie, hamna hekima, hamna busara, mmezidisha sana. Ni kwa nini hayajamfika na hategemei kama atakuja kumfika? Anajiona yeye yuko salama pale mahali alipo. Lakini nataka nikwambie, upanga uliomla huyu utakula na wewe. Tunapopinga utekaji, tunapopinga uonevu, tunapopinga mauaji, tunapinga kwa sababu tunajua tukinyamaza hata sisi atatufika. Tukisema kwamba tufumbe macho tujifanye kama vile hatuyaoni, tunajua tu hata sisi atatufikia, hata wewe atakufikia. Si uongei wewe, si mtakatifu eh? Sisi tuna midomo eh? Hata yatakufikia. Kama hawa walijua labda kwa sababu sisi tuko CCM tutakuwa salama. Sidhani kama umewahi sikia sauti ya huyu dada hapa, ya huyu ndugu hapa. Sidhani kama umewahi sikia sauti ya huyu ndugu ikilalamika kuhusu watu waliotekwa, walipopotea kina soka. Sidhani kama ulisikia, ulimuona huyu mtu. Kuna watu wengi wamepotea, sidhani kama ulimuona huyu mtu. Na wao ni wanachama wa CCM na ndugu yao ni kada wa CCM. Bila shaka walikuwa wanajiona sisi tuko salama, watu wa CCM wako salama, na wote tunajua hivi kwamba CCM wenyewe hawapotei, hawatekwi, wako salama. Hawafi wenyewe, wazuri, hawafi, hawauawi, wako salama. Sidhani kama huyu ndugu aliwahi fikiria kwamba atakuja kumkuta, ila alipomkuta na yeye ndo anakuja kuongeza kile ambacho hujawahi fikiria kabisa. Na ndio maana unaambiwa wema ni akiba, ubaya ni akiba, hata wema ni akiba. Kimya kimya, sisi ya kwetu tunayaweka wazi, tunayaweka hadharani mtandaoni, ili na wengine wajifunze, wajue haya mambo yapo. Lakini nasikitika ya kwamba wewe ya kwako utalia peke yako, na kwa sababu hautaenda mtandaoni utaenda kujinyonga peke yako. Yatakapokufika utaenda kujinyonga peke yako. Kichaa anachekesha akiwa sio ndugu yako, ila akiwa ni ndugu yako ni mgonjwa wa akili. Wali wa msibani ni mtamu ikiwa aliyekufa sio ndugu yako, lakini ikiwa aliyekufa ni ndugu yako ni takataka, sio mtamu na haunogi. Kelele za maumivu, kilio cha maumivu, malalamiko ya maumivu ni kelele ikiwa hazijakufika wewe. Zikikufika wewe ni malalamiko ya kutaka msaada, ila ikiwa kwa mwingine ni makelele. Omba yasikukute.
Kwa siku nyingi sana.
Dunia ni duara inazunguka. Hakuna anayetegemeaga mabaya, hakuna anayefikiriaga kwamba na mimi nitakuja kunikuta. Hamna. Na ndio maana unakuta unakuwa unajiachia, uko huru, unaishi huru, unajua uko safe, uko salama. Lakini dunia ni duara inazunguka.